Nimekutana na kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana. Nikasema mimi nilishikwa mkono, si ndio? Na nyinyi mkanisapoti. Na mimi naomba huyu kama tulivyomshika mkono kidogo, na nyinyi mumsapoti, si ndio? Eh? Tumlete tusimlete? Tumlete tusimlete? Tumlete tusimlete? Weka mikono miwili juu, mikono miwili juu, mikono miwili juu, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Nikisema dogo mnasema Paten. Dogo, dogo. Nikisema dogo mnasema Paten. Dogo, mlete Paten.
Hivi ndivyo ambavyo jana paliweza kuwaka moto katika tamasha kubwa la Samia Serengeti Festival. Jana hiyo hatimaye Malkia Zuchu akaweza kumpandisha stejini Dogo Paten kuweza kutoa burudani kwa mashabiki ambao waliweza kujazana katika uwanja. Hiyo ni bonge moja la show ambalo jana Dogo aliweza kulionyesha baada ya Zuchu kumwambia kwamba anatakiwa asimwangushe katika tukio hili kubwa ambalo liliweza kufanyika siku ya jana. Zuchu aliweza kumpandisha dogo huyu Paten ambaye kwa sasa anatamba na kibao chake cha Ibilisi, ngoma hiyo ya singeli ambayo imeweza kumfanya jina lake kuweza kusikika kwa mashabiki, na hatimaye jana Zuchu akaweza kuonyesha sholavu kwa mdogo wake huyo Paten kwa kumpandisha stejini kwa ajili ya kuweza kuonyesha kipaji chake mbele ya watu ambao waliweza kujazana katika ukumbi huo, viwanja vya Kawe, kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo Zuchu ameweza kulifanya kwa mdogo wake huyo Paten. Ni bonge moja la upendo ambao Zuchu ameonyesha kiukweli kwa dogo huyu kuweza kupata muda wa kuperform wakati Zuchu alipomaliza kuimba, na hatimaye akaamua kuweza kumpandisha stejini, jinsi gani alivyoonyesha jitihada kubwa katika kutumbuiza dogo huyu. Kiukweli kila mmoja ameweza kumwagia sifa kibao kutokana na ujasiri pamoja na kujiamini katika kutoa burudani siku ya jana, kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kabisa kutumbuiza katika tamasha hilo kubwa la Samia Serengeti Festival ambalo liliweza kufanyika siku ya jana na kuweza kuwakusanya mashabiki kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kushuhudia show mbalimbali kutoka kwa mastaa ambao waliweza kuwepo hapo kwa ajili ya kutoa burudani kwa mashabiki zao. Jana Zuchu baada ya kuweza kutumbuiza akaweza kumpandisha dogo huyu Paten na yeye pia kuweza kutoa burudani kwa mashabiki. Huu ni upendo mkubwa ambao Zuchu yuko nao baada ya kuweza kuonyesha show love kwa dogo huyu Paten kwa ajili ya kuweza kuonyesha kipaji chake mbele ya mashabiki. Na jana dogo hakumwangusha Zuchu, aliamua kuweza kugonga ngoma yake ya Ibilisi na kuweza kuwabamba mashabiki kwelikweli, kitu ambacho kilimfanya Zuchu kuweza kufurahi baada ya kuweza kuona uwezo mkubwa wa dogo Paten kuweza kuonyesha maajabu hayo stejini alipompandisha kwa ajili ya kuweza kutoa show kwa mashabiki zake, na mashabiki waliweza kumpokea vizuri baada ya dogo huyu Paten kuweza kupanda stejini. Alikinukisha kwelikweli, kitendo ambacho kilifanya pia hata Zuchu kuweza kushangaa kwa jinsi gani dogo alivyofanya maajabu kuweza kuonyesha huo uwezo mkubwa wa kuimba hapo stejini, kuimba ngoma yake hiyo ya Ibilisi alinipanda kichwani, jambo hili ambalo liliweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada tu ya dogo huyu Paten kuweza kuwasha moto wa hatari stejini baada ya kuweza kupata nafasi hiyo ya kupanda, baada tu ya Zuchu kuweza kumwambia akimaliza kuimba tu yeye Zuchu basi naye anatakiwa kuweza kujiandaa kupanda stejini kwa ajili ya kuweza kuonyesha kipaji chake kikubwa mbele ya mashabiki. Bwana, asante sana. Haya ni machache, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.